Game First Quality Tanzania Limited Production.
Human's heart is just like wild wind that you cannot catch.
Ninakuonya kwa mara ya mwisho. Tuoneshe
Kusababisha maafa, uharibifu mkubwa wa mali na kutishia usalama wa maisha ya raia katika eneo hilo, inahesabiwa kuwa ni tukio la kipekee na la aina yake tangu shughuli za uchimbaji madini kuanza katika eneo hilo miongo kadhaa iliyopita. Kufuatia hali hiyo, serikali iliamua kuunda kikosi maalum cha kuzuia machafuko na baadaye kuamua kuwarejesha nyumbani waathirika wote wa tukio hilo.
Dalili zote zinaonyesha kwamba mume wako tayari ameshafariki.
Nahisi jina langu limeandikwa katika kitabu cha jehanamu.
Nami nakuondolea dhambi
Kwa sababu msamaha wa Mungu ni mkubwa kuliko dhambi.
Kwa kifo na ufufuko wa mwanaye.
Sala yako ukiifanya itakubalika.
Uende kwa amani.
Usilolijua ni sawa na usipojua.
Na huu ndio mshahara wako. Tubu Father. Anayestahili kutubu kwanza ni mimi.
Hunt the wind.
The wind must be hunted. Nani kachukua? Siko salama.
Human's heart is just like wild wind that you cannot catch. Catch.
Maovu yanazidi kutendeka mbele ya macho yetu.
Na ili ufanikiwe ni lazima uwe ni mmoja katika watoto wao. Maovu yana nguvu sana. Kuanzishwa. Kila kona inanuka.
Hunt the wind.
The wind must be hunted. Kwa ishara hii, Father Adriano tunaye tena duniani.
Whom do I trust?
Haustahili kuwa hapo, unataka niwe wapi?
Hebu jiangalie vizuri.
Unakaa hapa kila siku kusikiliza dhambi za waumini wako. Hata Yesu alikula pamoja na wenye dhambi.
Dhambi zangu zinakuhusu nini wewe?
You're stupid.
Hunt the wind.
Mtu au shetani?
Unaweza ukajibu swali lake?
Hata sisi ni binadamu pia.
Mimi niko nafahamu.
Ni nani wewe?
Stop joking bwana.
Mimi shida yangu moja.
Uliwezaje kusahau kiapo cha mtume wako mpaka ukatenda dhambi kubwa kiasi hiki?
Maisha ni kupata na kuhakikisha uko na.
Kwa nini mtu akifanikiwa asifurahie na wenzake?
Hemed Suleiman, Khalfan Ahmed, Juma Mwisho, Grace Mapunda.
Yusuph Mlela, Salma Jabu, Steven Balozi Na wengine wengi, na wengine wengi.
Hunt the wind.
The wind must be hunted.
Pata nakala yako sasa, ipo madukani.
Maswali hayawezi kusaidia kwa sasa. Unasikia? Majibu ndio yanaweza kukuokoa hapa. Na ukileta jeuri naweza nikakufanya chochote na hakuna yeyote ambaye anaweza kujua wapi ulipo.
Unataka nini?
Anataka unijibu maswali yangu.
Nini hujaniambia kama mpenzi wangu Cathrine anaishi na Mr. Semindu na ana mimba? Ha? Kwa nini?
Jua ukienda utaona wenyewe na utajua kila kinachoendelea.
Unadhani mimi ni mhalifu kama bwanako Jeff na kakako Semindu? Mimi ni mnyonge ambaye nadai haki yangu na kuhakikisha hilo na kuacha huru. Nataka kumwambia Mr. Semindu na Jeff kwamba mimi ni nani. Unanisikia? Naenda kumwambia Jeff kwamba mimi ni rafiki yake Steve ambaye ameniharibia maisha yangu yote. Sawa.
Huu ni ujio wa kunguni nyumbani kwako. Samahani bro. Bro, unaona sura yako ni mara ya kwanza kabisa kufika hapa. Unakaa ni mgeni.
Yeah, ni kweli mimi ni mgeni kwenye hii club.
Nilijua. Karibu sana. Karibu sana bwana. Bro, mambo moto moto. Unasikia mambo haya bwana. Madisco kwenda mbele hapa, starehe tu.
Brother.
Yeah.
Samahani.
Bila samani bwana, bila samani. Hey.
Eti unamfahamu huyu mtu?
Hapana bro. Simfahamu.
Sawa.
Samani bro. Nakuja sasa hivi. Yuko wapi? Alikuwepo hapa, alikuwepo hapa. Eh? Na ile chake hichi hapa hichi bwana. Alikuwa kakaa hapa kabisa, mimi simuoni sikaelekea wapi. Ameacha picha tu.
Vipi umefanikiwa?
Yaani mpaka sasa hujajua madhara ya kuzungumza mambo kwenye simu. Eh? Dunia sasa hivi unazungumza haya mambo kwenye simu. Tuachane na mambo. Ni mara ngapi mimi Jeff nimewaonya juu ya kutokuwa makini? Jeff, hamko makini na mambo yasiyokuwa rasmi. Kwa nini? Nimeambiwa muwe makini siku zote. Leo hii mtu anatekwa nyumbani kwako. Jeff, kwa nini?
Brother, kiukweli mimi sikuwa na wasiwasi kabisa. Yaani kabisa. Sikujua kama kuna mtu mimi anani hunt. Alafu after all mimi sikuwahi kuwa na maadui brother.
Dunia leo unaishi kwa kudhania. Unaishije kwa kudhani katika dunia hii? Eh? Jeff, mimi nakutegemea. Mimi nakutegemea na unajua. Kwa nini unafanya vitu vya namna hii? Mtu atatekwaje nyumbani kwako Jeff? Eh? Kwa nini mtu atatekwa nyumbani kwako? Alafu unafikiri kwa nini mimi niko na kina Dikembe? Eh? Au kwa nini niko na kina Dikwe? Kwa nini niko na kina Kado? Au kwa nini mimi nina walinzi? Kwa nini?
Bro, imeshatokea.
Iko wapi?
Lakini huyo mtu ni nani? Sifahamu. Ila sijui kama ni muhimu kama tunavyofikiria.
Lakini mbona bosi Semindu anafuatilia sana?
Anyway, tufanye kila liwezekanalo tujue ukweli kabla hapajapambazuka. Nadhani unajua unachotakiwa kufanya.
Ndiyo najua na nimekwisha tekeleza.
Good.
Una uhakika hujampoteza? Vizuri. Dikembe na Smoka wametoka sasa hivi na naendelea kuwasiliana nao. Bila shaka dereva aliyemchukua unamtambua. Vizuri. Hakikisha ufanye makosa.
Tulia hivyo hivyo. Mikono juu. Piga magoti.
Steve, sikumbuki kama mimi na tushawahi kugombana kiasi cha kuingilia mambo yangu.
Wewe ni mshenzi. Wewe ni mshenzi, umeniharibia maisha yangu yote. Na bado ukaona haitoshi ukamchukua mwanamke nimpendaye. Lazima ulipe. Lazima ulipe kwa madhambi yako uliyonitendea. Na wewe Jeff, nilikuamini kama rafiki yangu. Kumbe ni msaliti tu. Na wewe lazima ulipe.
Sikiza Steve, katika maisha mtu anatumia opportunity anayoipata, so kama kwako ulichezea ukashindwa kuifanyia kazi, mimi nikatumia udhaifu wako, so
Labda nikuulize kitu, Steve. Kama Mr. Semindu, nikikupa nafasi ya kutoa dukuduku lako, ungependa kufanya nini?
Lazima nilipe kisasi. Lazima nilipe kisasi.
Ili uridhike, unataka ufanye nini? Uniue?
Ndiyo.
Baby, I know you love me.
Yes.
Will you go down with me, sweetheart?
Yeah.
Are you sure?
Yeah.
I'm so sorry, sweetheart. Guys, nisingependa muone Mr. Semindu akiwa anaondoka duniani. Naomba mtuache peke yetu. Tafadhali. Jeff. Steve. Do it. Oh. Kumbe risasi zimekwisha. Sorry, walikuletea zipo nyingi sana.
Nyosha, unaoneka vipi? Nyosha. Changamka.
Mstari mmoja, mstari mmoja. Chuma chini, mikono juu. Chuma chini. Steve yuko wapi? Steve yuko wapi?
Hatujui afande.
Umekuwa mabubu eh? Steve mchezo wako anafanyisha kazi hapa. Steve yuko wapi? Eh? Steve yuko wapi? Simama juu. Haya, mstari mmoja kuelekea gerezani. Leo ndo mtaniambia mtajuta kwa nini mmeingia gerezani. Kimbia. Takuleta ujanja ujanja na leo mtajuta. Usi nyinyi. Mnataka kunifanya mimi sijui kazi. Haraka kimbia.
Siwezi kabisa kuamini kwamba huyu mtu ametoroka. Lakini wakati nikigundua itakuwa yeye atakuwa amefika mbali sana, kwa sababu mwendo wote huu hatujamkamata.
Ila mimi naamini bado wamejificha humu humu porini, maana toka tulipotoka mpaka kufikia humu kijijini mwendo mrefu sana.
Na kwa nini tusitoe taarifa makao makuu ili kupata msaada wa vifaa zaidi kwa ajili ya kumkamata huyu mtu? Kwa sababu ukiangalia ni mfungwa wa muda mrefu, anaweza kuleta madhara katika jamii.
Mimi nafikiri tuendeleeni kutafuta. Kama itashindikana, basi mimi nitatoa ripoti makao makuu, nitawaambia imeshindikana.
Ni kweli mkuu, kwa askari mmoja kulinda wafungwa wote wale ni kazi kubwa sana.
Ni kweli inawezekana, basi tuendelee kutafuta.
Sawa.
Alright?
Usiogope. Usiogope. Usiogope.
Kwani wewe nani?
Mimi si mtu mbaya, usiogope.
Mbona umevaa nguo za mfungwa?
Nipe maji kwanza. Nipe maji nitakuelezea.
Maji
Nipe maji. Nipe maji. Nipe maji. Usiogope. Sasa sikiza. Hebu nielekeze njia ya kufika mjini.
huku unaenda kule utakuta daraja. Ukishakuta lile daraja unaenda mbele utakuta barabara inaenda mjini. Huko huko.
Sawa. Hilo usimwambie mtu kama umekutana mimi.
Habari za hapa jamani.
Nzuri tu, karibuni maafande.
Asante sana. Kuna mfungwa ametoroka leo hii asubuhi. Hakuna mtu yeyote aliyobahatika kuweza kumuona akiwa ndani ya sare ya magereza.
Hapana, si ka kijiji haka, labda ka kijiji kengine.
Okay. Kwa kawaida mfungwa ni mhalifu. Anaweza akaleta madhara makubwa sana kwa wananchi.
Nilimuona kule.
Wapi? Nini?
Una uhakika?
Ndio, nina uhakika.
Umemuona wapi?
Nilimuona kule akaniuliza njia ya kwenda mjini, mimi nikamuelekeza.
Alafu wewe mwanamke mbona una matatizo sana? Yaani umeonaga ka kitu ka hatari namna hii, alafu umekaaga kimya. Uliongeaga naye nini mpaka ukashindwa kuniambia? Pia ukaendelea kukaa kimya.
Mi sijaongea naye kitu nini tu kaniambia mimi nisiseme. Alinitisha sana akasema nisimwambie mtu.
Hakutishia, ina maana alikuwa na kasira mpaka ukaendelea kukaa kimya. Si ndio?
Tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Ila mtakapomuona popote pale, tunaomba mtoe taarifa ndani ya jeshi la polisi. Okay? Asanteni sana. Right?
Sasa mwanamke wewe kumbe ulikuwa unitambui. Wewe una makilokilo wewe.
Tumbacho.
Nafikiri gari ya kutubadilishia mbwa tayari imeshafika.
Sawa mkuu.
Kwa hiyo inabidi kwanza watubadilishie kwanza, afu sisi tuendelee na msako. Tamam?
Sawa mkuu. Hiyo gari itakuwa imepaki wapi?
Ameniambia itakuwa imepaki pale, kuna kabarabara kadogo pale. Sawa.
Jamani, kaeni mjue kwamba mfungwa ametoroka mikononi mwangu. Sasa mnapotoa ushauri mwingine kwamba kurudi kule ofisini, mtakuwa mimi mmeniweka katika njia panda, hususan hiki kibarua changu nilichokuwa nacho. Uzuri kwamba tunakopita kila sehemu tumeambiwa kwamba mfungwa amepita sehemu hii. Sasa tutarudije ofisini mikono mitupu bila kumweka mikononi huyu mfungwa?
Ni sawa anavyosema Afande John. Maana hatuwezi jua kama anatembea au amelala. Tukisema tusubiri kesho itakuwa too late.
Ni kweli kabisa, tukirudi tutakuwa tumefanya makosa, kwa sababu tumeshapata fununu amepitia hapa.
Hapa leo sisi hatuondoki. Pori na sisi, sisi na pori, mpaka tutakapopata mfungwa wetu. Okay?
Mbona uko hapa? Mbona unatweta hivi?
Kuna watu wananikimbiza.
Kwa kosa gani?
Sijui, lakini wanataka kuniua.
Hivi utawezaje kujua hukumu wanataka kukupa wakati hujui kosa lako?
Tulijua ujio wako na hatutokurudisha gerezani kama unavyofikiria, ila tutajua cha kufanya.
Hayawi hayawi yamekuwa, hayawi hayawi yamekuwa, mwanzo hukumu ulikimbia, mwanzo hukumu ulikimbia, leo mwanangu yametimia.
Hayawi hayawi yamekuwa, hayawi hayawi yamekuwa, mwanzo hukumu ulikimbia, mwanzo hukumu ulikimbia, leo mwanangu yametimia.
Hayawi hayawi yamekuwa, hayawi hayawi yamekuwa,
Hayawi hayawi yamekuwa, hayawi hayawi yamekuwa, mwanzo hukumu ulikimbia, mwanzo hukumu ulikimbia, leo mwanangu yametimia.
Unaona?
Ya.
Eh?
Eh?
Atakuwa kaelekea wapi?
Mimi naona njia hii hapa. Atakuwa amepitia hapa.
Nyayo hizi hapa.
Eh.
Robin.
Mama alifariki kwa mshtuko wa moyo. Kati ya mambo yaliyosababisha kifo chake, mojawapo aliposikia kwamba umekamatwa kwa kesi ya mauaji. Na
Mbona mapema?
mama, nimesimamishwa shule. Hadi imekuwa tatizo sugu kwangu.
Sikiza Robin, nikwambie. Mungu wetu ana makusudi sana. Mungu ana makusudi juu yako, naomba ulijue hilo mwanangu. Mungu anasema mlango mmoja ukifungwa atafungua wa pili. Mungu atakufungulia. Utapata mwanangu kitu cha kufanya. Mbona Steve aliishia njiani katika masomo yake, lakini alipata kitu cha kufanya. Usikate tamaa. Usikie.
Mimi najua nakupenda sana wanao mama. Lakini kumbuka kwa Steve ametukimbia. Steve amekimbia sisi familia hii. Wakati bado tunamhitaji. Mimi nitawezaje kuishi na wewe mama kwa katika hali ya kuumwa?
Robin, nikwambie kitu. Kaka anatupenda sana. Mimi nafahamu Steve alivyo. Steve ni mtoto mzuri. Mimi najua amekwenda kutafuta. Wala hakukimbia familia mwanangu. Naomba usimfikirie vibaya kaka.
Mimi sitokata tamaa mama. Nitatafuta tu kitu cha kufanya. Lakini mimi siamini kama Steve atarudi.
Ngoja. Ngoja nikwambie. Unajua sisi ni familia moja, si ndio? Si unamfikiria kaka vibaya basi. Sio kaka anatupenda sana. Si ndio baba? Basi.
Nyie bado hamjaondoka? Anyway, kwa mara nyingine tena Boss Semindu ametutuma. Na this time hatukuja kuongea, tumekuja kufunga nyumba. Nadhani mnafahamu kwamba ile eneo lote Boss Semindu amenunua na anataka kuliendeleza, kwa maana anataka kutumia kwa sasa. Sasa kwa kuwasaidia tu, kama kuna chochote ambacho kipo ndani basi ni vyema mwende mkakichukue.
Mbona kila sehemu tunaelekea natufuatilia jamani.
Sidhani kama inatuhusu. Smoke. Nenda kafunge.
Brother, hebu mama ngoja kwanza, ngoja kwanza mama, ngoja kwanza. Bro, kwa nini kila siku mnakuwa mnaleta mambo hayo jamaa? Kwa nini mnakuwa na habari za kinyama kama hizo kwa mambo hayo jamaa? Au mambo gani bwana? Fungua bwana kaka bwana, mbona kwa nalomba kama hizo kaka? Ah, brother, hebu njoo tufungulie bwana. Brother. Tufungulie mlango bwana, mbona mnakuwa na mambo ya kinyama jamaa kama hayo kaka, mbona kaka.
Yaani Mr. Semindu amedhamiria kabisa kuiangamiza familia yangu yote.
Lakini kaka, kwa nini uliua?
Look at me, look at me. Ninaonekana muuaji.
Hata mama amefariki akiwa anaamini hivyo. Kiukweli ulimvunja sana moyo mama.
Robin, mimi sijaua. Mambo yote yamesababisha Mr. Semindu.
Kwa nini Mr. Semindu kila kitu akufanyie wewe tu? Kwa nini akufanyie wewe tu kila kitu?
Sijui.
Ile kazi ulisema kwa bosi wako yote umechukua. Hadi kwa kufuatia ile kusingizia wewe kuua. Kwa nini akufanyie wewe kitu yote? Ulifanya nini kwa?
Na kwa sasa hivi hicho kitu ndo nataka nijue kwa nini Mr. Semindu anafanya hivi.
Hata ukijua mimi haitonisaidia kitu. Nimekosa shule. Sina pa kuishi. Mpaka sasa hivi nimelemaa kwa kosa ambalo silijui.
Listen to me. Nilipotoka Merelani nimerudi na madini. Madini hayo nimeficha sehemu ambayo hakuna yeyote ambaye anaweza kuyaona. Mwangalia. Mimi naondoka Robin. Kama nitarudi salama, tutajumuika na kuanza maisha pamoja, na kama sitorudi, ndo utakuwa mwanzo mzuri wa maisha yako. Lakini kwa sasa wacha niende nikajue kwa nini Mr. Semindu amefanya hivi. Steve. Yeah, it's me. Najua unafahamu kwa nini niko hapa.
Ila naomba niachie uhai wangu. Please.
Kijana, habari sasa.
Safi tu.
Umemwona kijana yoyote amepita hapa amevaa kama kaptula nyeupe na kama kishati cheupe? In short ni mfungwa amekatiza hapa.
Amevaa na mabuti.
Ya, mabuti hivi marefu.
Nimemwona sasa hivi amepita, ameenda nyumba ile.
Nyumba ile pale.
Nyumba ile pale.
Okay.
Anasemaje?
Amesema tunaelekea huko.
Haya, asante sana.
Tulia kama ulivyo na usilete ujanja wote hapa. Oh shit.
Sio mimi. Sio mimi.
Steve yuko wapi?
Steve amekimbia. Naomba mnifungue. Tafadhali.
Haya, mfungueni.
Boss, kuna tatizo limetokea. Hivi ninavyokuambia Steve ametoroka jela na yuko mjini na anakutafuta wewe. Mimi bado kidogo tu atoe uhai wangu, lakini ameniacha huru ili nije kufikisha ujumbe kwamba anakutafuta. Sasa sikia, kama karata turufu bado tunayo na hatupaswi kuipoteza. Inabidi tujipange, tujue tunafanya nini kabla yeye hajatuwahi.
Yes. Sasa mimi nafikiri amefanya jambo zuri bila mwenyewe kujua. Kwa sababu angekupoteza wewe, angekuua wewe, ina maana nisingeweza jinsi ya kuweza kujikinga juu yake. Anyway, ndugu yangu, tambua tumo vitani. Mdogo wangu tumo vitani.
Captain.
Hivi mnataka niwasaidie nini kwa huu uzembe na huu ujinga mliofanya? Mnadhani mimi nitachukua hatua gani zaidi ya nyinyi kuwajibika?
Mkuu, kama alivyoeleza mwenzangu, nadhani nidhamu ya mfungwa haikumpumbaza yetu, ila ilimpumbaza kila mmoja wetu, na ndio maana hakuna alifikiria kama angeweza kufanya kitendo kama hicho.
Sasa mnadhani mimi nitaeleza nini kwa wakuu wangu ikiwa kama jambo lenu mnachukulia kama excuse? Hamuoni kuwa ni ujinga kukubali upumbavu wenu?
Hatuna maana ya kukubali ujinga wetu kama excuse, ila ni hali halisi tunaokueleza.
Hali halisi bila majibu sio kigezo. Ninachotaka mfungwa apatikane mara moja, la sivyo nitatoa adhabu kali ili iwe fundisho. Tumeelewana?
Yes sir. Ila nadhani ungetupa muda kidogo mkuu, maana ameshaingia mjini na hatujui ameelekea wapi, na tunachotegemea kwa sasa ni ushirikiano wa wananchi, na ukichukulia sisi hatuna mawasiliano ya moja kwa moja na raia.
Okay, ninatoa masaa 48. Nataka mambo yote yamewasilishwa mezani na mfungwa awe amepatikana. Sawa?
Sawa sawa.
Okay, potea.
Mr. Semindu, umeamwaje sasa usalama wetu mimi na mtoto? Maana si unajua Steve ameshatoka gerezani na atakuwa lazima na kisasi na familia hii.
Steve ni mtu mmoja tu. Hana uwezo wa kupambana na nguvu za Mr. Semindu. Unachotakiwa kufanya ni kunisikiliza mimi kama mume wako. Hutakiwi kutoka humu ndani mpaka nitakapokupa taarifa kwamba hali ni shwari.
Baby, jinsi ninavyomjua mimi Steve, akitaka lake mpaka litimie, kwa sababu si mtu kukata tamaa kabisa.
Unachokizungumza inaweza kuwa ni sahihi, lakini pia unaweza kuwa umesahau nguvu za Mr. Semindu. Steve ni mtoto mdogo sana kwangu, hana uwezo wa kupambana na mimi.
Hana uwezo wa kupambana na nyinyi hata kidogo. Alafu sio issue ya kudiscuss kwa sasa. Baby, nakwaje? Poa. Fresh. Safari lazima nimmalize.
Lakini brother, mimi nadhani hii inatosha. Sawa, sioni sababu ya kuendelea kumtesa mtu kwa kitu ambacho sio kosa lake.
Jeff, hata kama kosa sio la kwake, lazima awajibike na jambo hili, kwa sababu aliyenitendea kosa anahusika na yeye. Siwezi kumsamehe, sitaweza kumsamehe. Jeff, kama na wewe hauko pamoja na mimi, zungumza nijue.
Niko pamoja nawe kaka.
Okay. Unaweza kuendelea na shughuli zako, ila kwa taarifa tu ni kwamba nimemkabidhi kazi maalum Dikembe.
Sawa. In case of anything, I'll let you know. See you.
Dikembe, now.
Kembe.
Halo mkuu. Huyu jamaa hajaingia ndani, kufika tukigeuza kaondoka.
Sikia. Huyo ni mtoto mdogo sana kwangu. Yaani ni mtoto mdogo sana kwangu, nitadili naye mwenyewe. Rudi sehemu yako ya kazi.
Sawa.
Nimeona tuje tuzungumzie hapa, angalau penyewe pana siri kidogo. Umesema una kitu unataka kunieleza.
Okay. Kwanza kabisa naitwa Geoffrey James Semindu. Wengi wanapenda kuniita Jeff. Ni mdogo wake na Mr. Michael James Semindu.
Huyu Mr. Semindu, mfanyabiashara maarufu,
Jamii inamtambua hivyo, lakini ukweli ni kwamba kakaangu anaongoza genge kubwa sana la majambazi. Na kilichonileta hapa ni kuhusiana na rafiki yangu anaitwa Steve James Achimwene.
mfungwa ambaye tumeletewa taarifa leo kwamba katoka gerezani.
Na ndio huyo huyo, lakini ukweli ni kwamba Steve alifungwa kwa kosa ambalo sio la kwake. Kwa lolote ambalo limemfika Steve, kakaangu ndio amelipanga. Steve si muuaji na wala hana hatia, na aliyeuawa ni mpenzi wangu mimi. Steve alimteka kwa lengo la kumweleza madhambi yetu, lakini kawaida ya Mr. Semindu, akishajua kuna mtu amejua siri zake, ni lazima atamtumia watu ili wamuue. Lakini kwa huyu alimuua kwa mikono yake mwenyewe ili kutengeneza mazingira ya Steve kuonekana ni muuaji. Nilikuwepo eneo la tukio.
Unadhani sasa kwa nini amue mtu ambaye unasema ni rafiki yako?
Na sio hilo tu, Mr. Semindu ndiyo anayehusika na mauaji ya baba yake Mr. James Achimwene, na alihakikisha kwamba anapokonya vyote ambavyo anamiliki kwa kutumia pesa zake alizokuwa nazo, na vile vile aliweza kumnunua baba yao mdogo ili aweze kuipora nyumba yao. Hakuishia hapo. Mr. Semindu alihakikisha Steve anafukuzwa kazi, na mimi alinitumia katika kumkatisha tamaa, na pia alifuatilia biashara zote alizokuwa akizifanya na kuziharibu. Steve aliniaga mimi kwamba naenda machimboni, na alikuwa akinielezea mambo yote yaliyokuwa akiendelea pamoja na mafanikio aliyokuwa akiyapata. Lakini Mr. Semindu alisafiri na kwenda kuharibu mipango yake yote pamoja na kumchukua mwanamke wake.
Lakini sasa kwa nini amfanyie yote haya mtu ambaye ni rafiki yako wewe, rafiki wa mdogo wake?
Hali halisi iko hivi, Inspector. Mimi na Mr. Semindu tunashare mama. Baba yangu ndiye anaitwa James Semindu, ambaye yeye ni baba yake wa kambo, ila anatumia tu jina lake la mwisho. Baba yake halisi ni Mr. James Achimwene ambaye ni marehemu, ambaye pia ni baba yake na Steve. Mama yetu alipewa ujauzito akiwa shuleni na huyu mzee, lakini aliukataa. Na hata mtoto alipokuwa aliendelea kufanya hivyo. Hiyo ndio sababu iliyomfanya Mr. Semindu alipize kisasi kwa baba yake kufuatia maisha ya taabu aliyoishi utotoni. Kila mmoja katika familia yetu alikuwa anajua kwamba Mr. Semindu ndiye aliyemuua mzee James Achimwene, kwa sababu Mr. Semindu mwenyewe alionekana akisherehekea mno jambo hilo. Mimi niliogopa kusema chochote kwa sababu nilikuwa najua kama ningefanyia hivyo ningemsaliti kakaangu.
Na yeye ndio alikuwa akinitumia mimi kufuatilia movement zote za Steve. Na kila ambacho nilikuwa nikimweleza yeye alikuwa akifanyia kazi kinyume.
Uko tayari sasa kumsaliti kaka yako kwa kutoa ushahidi mahakamani?
Hata kama sitakuwa na ujasiri wa kufanya hivyo, najua tayari nimeshaweka maisha yangu rehani. Natambua kwamba soon after this kinachofuata ni mimi kuuawa.
Okay. Sasa utakuwa chini yetu kwa usalama, hutadhurika kwa chochote. Utafanya mipango ya kumkamata Mr. Semindu. Lakini unadhani Steve lazima atafuata Mr. Semindu?
Definitely. Hiyo ndiyo dhamira yake. Maana alipotoroka tu jela alikuja kwangu moja kwa moja na swali lake la kwanza lilikuwa ni kwamba yuko wapi Mr. Semindu? Yuko wapi kaka yako? Na alikuwa na nafasi ya kuniua mimi, lakini hakuweza kuitumia. Kwa hiyo I'm sure 100% Steve anamtafuta Mr. Semindu.
Kwa unajua kwenye maisha kuna baadhi ya vitu ukiwa umevipatia basi havikupi shida. Eh? Asante kale. Yeah. Watu wengine wameletwa hapa duniani kwa ajili ya kutaabika, sio kulala kama sisi. Watoto wadogo kama hao.
You bastard! How dare you touch my son?
Nimedhamiria kukutia machungu kama ulionisababishia mimi.
Huh?
Nampasua ubongo.
No, no. Steve, no. Pasua ubongo. Mwache mtoto. Dili na mimi Steve, please.
Umesababisha kifo cha mamangu. Umesababisha ulemavu ndugu wangu mpendwa Robin. Na bado ukaamua kumchukua mke wangu. Na pia umeniharibia maisha yangu vya kutosha. Umenisweka jela. Umesababisha kesi. Sasa napasua ubongo mtoto wako na nikutia uchungu.
Steve, huyo ni mtoto wako. Unakumbuka ile siku ambayo tulikuwa tunaenda machimboni asubuhi? Nikawa najisikia vibaya, ukaniambia nibaki niende hospitali. Kizunguzungu.
Kizunguzungu unaumwa? Ha? Twende hospitali basi. Inaweza ikawa malaria. Twende tukacheka. Nini? Vipi? Hey. Nini? Vipi?
Na sisi chefuchefu.
Twende basi hospitali.
Alafu baadaye tukakutana ukiwa unarudi na mimi narudi hospitali. Nilipewa majibu kwamba nina ujauzito wako. Ninaondoka na Mr. Semindu nikiwa na ujauzito wako,
Kwani uliamua kuondoka wakati ulijua mimi ni mhusika?
kwa sababu nilikuwa nataka kujua soko la madini kimataifa ili niweze kuuza madini naondoka nayo, ili baadaye niuze na kumtoroka ili tuweze tuje kuishi pamoja na mwenetu. Lakini nikaja kukuta Mr. Semindu ni mtu hatari, kwa hiyo nikalazimika kuishi naye. Sasa hata kama utanihukumu, lakini lazima ujue ukweli, madini yapo, alafu niliyaficha mbali.
Malaya wewe. Unanichezea mimi?
Tulipo. Sasa chini.
Yes.
Kaa chini.
Mr. Semindu,
Ah, Dikwe. Aisee, nimefarijika sana kukuona umefika mahali hapa.
nasikitika uko chini ya ulinzi kwa kosa la kumua babako mzazi Mzee James Achimwene, Jane William, lakini pia kupanga mbinu za ujambazi.
James Achimwene, huyu ni babangu.
Ni kweli Mr. Semindu ni kaka yako, ni mtoto wa kwanza kwa baba yenu, Mimi nimekutana naye tu kwa upande wa mama. Aliamua kufanya yote hayo kwa sababu alitelekezwa na baba yake ambaye ndiye baba yako wewe.
Cheers.
I'm sorry bro. I'm sorry Steve.
Chini.
Piga pingu.
Ni kweli. Ni kweli. Vitu vingine hivi tunaweza kuvimaliza.